Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana. Baada ya mwendelezo wa trend wa kile ambacho kinaendelea kikimuhusu aliyekuwa Miss Tanzania 2006 na msanii mkubwa namba 1 Tanzania na si mwingine ni Diamond Platnumz kuhusishwa kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na si mwingine na mleta kwenu Wema Sepetu aka Madam, kwa jina maarufu ambalo mama yake Diamond Platnumz anapenda sana kulitumia kumuita hivyo mlimbwende huyu aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz kipindi cha zamani. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yameandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kupata taarifa njema kutokea hapa Africa TV. Bana, leo nimekuandalia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusu aliyekuwa Miss Tanzania 2006 na msanii namba 1 na si mwingine namleta kwenu Diamond Platnumz baada ya kuhusishwa kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu. Bana, kuna dalili zote zikiashiria hawa watu wako pamoja na sasa hivi Simba anatoka na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na si mwingine ni Wema Sepetu. Hii ni baada ya kuonekana hiyo jana wakionekana wakiwa sehemu fulani hivi wanakula bata, wakienjoy good life katika nchi ya jirani. Kuna nchi ambayo sasa hivi Diamond Platnumz yupo na mlimbwende huyu wakiwa wanakula bata, wakiwa wanakula maisha mazuri, na si nyingine ni nchi ya Ufaransa. Diamond Platnumz hivi sasa yupo nchi ya Ufaransa kule ambapo anajiandaa kwenda kufanya show yake kubwa ambayo watu wengi sana, mashabiki wake wengi sana wanaisubiria kwa hamu kubwa, na watu wengi ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Baada ya muda mrefu sana Diamond Platnumz kutokufanya show yoyote, na hivi sasa Diamond Platnumz yupo nchini Ufaransa kule ambapo ameenda kujiandaa na show yake ya mwezi unaofuata, mwezi Oktoba, mwezi wa 10. Diamond Platnumz ameenda kule kwa ajili ya kufanya show yake kubwa kabisa ya kimataifa, na akitoka hapo kama tunavyojua alitupa ratiba nzima, ataelekea Marekani kupiga show yake. Bwana, kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz kurudiana na aliyekuwa mlimbwende wake huyu Wema Sepetu, aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Hii bana inatupelekea watu wengi kuamini kile kinachosemwa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya mama yake Diamond Platnumz Bi Sandra kuthibitisha hilo kwamba Diamond Platnumz na Wema Sepetu hivi sasa ni mtu na mwenza wake bwana. Baada ya mama yake Diamond Platnumz tuliona alimfurahia sana Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao wake wa Instagram, na kuongelea mambo mengi ya Wema Sepetu na kumsifia sana na kusema kwamba yupo tayari kumkubali mwanae atoke na mlimbwende huyu. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia, ni imekuwa surprise kubwa. Bwana, kitu ambacho kiukweli watu wengi kimewazidi kuwashangaza ni baada ya kutoka kwa nyimbo ya Diamond Platnumz Naanzaje. Naanzaje kiukweli imetuachia maswali mengi sana sana sana, na tumeona pia ilivyotoka video yake, kiukweli ndio maswali yalizidi kuwa mengi baada ya Diamond Platnumz kuthibitisha kumkubali sana sana Wema Sepetu na kumkumbuka, na akathibitisha kwamba nyimbo Anaanzaje kipindi anaiandaa alikuwa kwenye situation fulani hivi ya mapenzi mazito sana na mlimbwende huyo Wema Sepetu, na kusema kiukweli kipindi kile na rekodi ile nyimbo kulikuwa kuna mambo mengi sana yanayotokea, na hata hivyo akathibitisha kwamba kipindi hicho alikuwa kwenye penzi zito sana na Wema Sepetu. Na tumeona jana kwenye show yake moja Diamond Platnumz huko nchini Ufaransa akiwa na perform, alimpandisha mlimbwende huyu Wema Sepetu na kuperform naye nyimbo Naanzaje stejini, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawakutarajia kwa kile ambacho kitatokea. Inakuwa vipi hawa watu wamerudiana tena? Inakuwa vipi kwa Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye kiukweli Watu wengi sana walitegemea Diamond Platnumz kurudiana naye na kuishi naye. Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz alibahatika kupata watoto wawili, yani kimaanisha Tiffah na Nillan, lakini bana mapenzi hayako hivyo kabisa, na tumeona upendo wa Simba aka Diamond Platnumz ameamua kuhamishia kwa Wema Sepetu. You never know, hatuwezi jua mambo mengine yanaendelea huko mbele, labda Diamond Platnumz ameamua kufanya hivyo kama kiki, lakini inavyoonekana kiukweli Diamond Platnumz anamkubali sana Wema Sepetu. Bwana, sijui nini kitatokea, lakini tunaona pia hata familia ya WCB imempokea vizuri sana Wema Sepetu. Hii ni kutokana na mama yake mzazi Diamond Platnumz, tuliona alikuwa anafurahia sana kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho mwanae Diamond Platnumz alichokuwa anakizungumza kuhusiana na mdimbwende huyo. Tuliona mama yake Diamond Platnumz alikuwa anakiappreciate, alikuwa anakikubali sana, na tuliona alikuwa anakifanyia kazi. Ni baada ya kuposti baadhi ya picha za Wema Sepetu na kusema kwamba anamkubali kinoma noma na kumuita jina la Madam. Kiukweli ni kitu ambacho ni surprise sana kwa watu wengi. Watu wengi hawakutarajia hichi kitu, labda kinaweza kikatokea siku, lakini mambo ni makubwa na mambo ni mengi hapa town. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa surprised baada ya kurudiana na mlimbwende huyu Wema Sepetu. Kilichoendelea jana kwenye show yake huko, tuliona aliperform baadhi ya nyimbo zake, lakini alipofika kwenye nyimbo ya Naanzaje, bwana alifanya surprised baada ya Wema Sepetu kuonekana kupanda stejini na kuimba naye ile nyimbo. Kiukweli ni kitu ambacho kinatupelekea moja kwa moja kuamini hawa watu hivi sasa wako pamoja na hawa watu wamerudiana tena, penzi ambalo watu wengi hawakutegemea, lakini kwa sasa hivi ndo habari ya mjini. Bwana Diamond Platnumz na Wema Sepetu ni kitu ambacho kimesha happen na kitu ambacho kimeshatokea. Tutegemee makubwa sana kutokana na hawa watu, wana mashabiki wengi sana, watu wengi sana wanakubali. Tunaona Wema Sepetu ni mpambanaji, ana kipindi chake ambacho kila siku kinarushwa kupitia DSTV, kinaonekana. Labda you never know, anaweza Diamond Platnumz siku moja akapia akatokea, tukaamini zaidi ya hivi tunavyoamini. Kiukweli Diamond Platnumz na Wema Sepetu ndo new couple in town. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma ukibonyeza hivyo. Bwana, show ile kiukweli ilienda fresh sana. Diamond Platnumz alifanya vizuri na akatupa surprise ya kumpandisha Wema Sepetu, kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea, na hivyo Diamond Platnumz kudhihirishia ulimwengu kwamba yeye na Wema Sepetu hivi sasa ni pete na kidole, bwana, ni sikio na kichwa, ama ni pua na makamasi. Kiukweli Diamond Platnumz na Wema Sepetu ndo habari ya mjini kiukweli. Hakuna uongo tena, hakuna kinachoshindikana bwana, hakuna kinachozuia hawa watu kuwa pamoja, na sasa hivi tumeona wako pamoja. Show ilipigwa nchini Ufaransa na tukaona Wema Sepetu akapandishwa stejini na mambo mengine yakaendelea. Bwana, nimefikia mwisho wa kukuletea habari zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, nakuomba uchukue time yako tena kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV. Bwana, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante kwa kunisikiliza.